Wengi wetu tunafahamu kwamba festival au tuseme shows za Wasafi Festival zimekuwa ni moja kati ya festival kubwa sana hapa Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, kutokana na kwamba imekuwa ikizungumziwa sana, lakini pia imekuwa na wasanii wakubwa sana ambao wanawakilisha Tanzania na East Africa zaidi kwenye masoko ya kimataifa. Diamond Platnumz akiwa ameshikilia kioo au ameshikilia kurasa ya mbele ya show hii au tuseme festival hii ya Wasafi, amekuwa akiwakilisha vyema kwenye sehemu mbalimbali ambazo imekuwa show hiyo ikizunguka. Sasa hivi karibuni show ya Wasafi Festival imeenda kutua nchini Kenya kutokana na kwamba Tanzania waliweza kufungiwa kutokana na kukiuka masharti baadhi ya masharti ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia kupewa onyo kwamba wasifanye show yoyote hapa nchini Tanzania na baadaye na sehemu yoyote wakaomba msamaha ambao baadaye waliweza kuachiliwa kwamba wakafanya shows nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya sehemu ambazo zilibahatika kuweza kupata show hiyo hapo ni nchini Kenya, ambao show yao iliweza kufanyika pale Nairobi katika viwanja vya Uhuru. Sasa show hiyo imeweza kuzua maswali mengi sana, imeweza kuzua mambo mengi sana kwa sababu performance nzima iliweza kufanya na wasanii wa nchini Tanzania ambao wako kwenye list ya Wasafi Festival performers, lakini pia wasanii wa Kenya kama vile Naiboi waliweza kuperform, lakini pia na wasanii kutoka Jamaica Morgan Heritage ambao washawahi kufanya nyimbo na Diamond, nyimbo ya Hallelujah, nao waliweza kupata nafasi ya kuweza kuperform pale. Sasa kitu ambacho kimeendelea kutrend sasa hivi kwenye mitandao sio kama ilivyotarajiwa. Wengi tumezoea kuona kwamba show za Diamond zinakuwa kubwa sana, zinawashika watu sana, lakini kwa muda huu naona Wakenya baadhi ya Wakenya hawakupendezwa sana na show ya Diamond kwenye vitu kadhaa. Na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye show hiyo hapo na hawakupendezwa na vitu hivyo waliamua kusema au kupaza sauti zao kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye mtandao wa Twitter. Kama tunavyofahamu, Twitter inatumika sana nchini Kenya tofauti na Tanzania ambako Instagram inatumika sana. Sasa baadhi ya tweet ambazo zimekuwa zikitembea kwenye hashtag ya Wasafi Festival kwenye mtandao wa Twitter zimekuwa zikionyesha jinsi gani baadhi ya watu hawakufurahishwa na show ambazo Diamond pamoja na watu wake wa Wasafi waliifanya. Na hii haimaanishi kwamba Wakenya wanachuki na Wasafi Festival au wanachuki na Diamond pamoja na WCB, lakini hawakupendezwa na kitu ambacho performance ya Diamond ilifanyika. Na hii inatokea kwa wasanii wengi. Sometimes msanii anaweza kafanya kitu kwenye stage na mashabiki wasipende, na badala yake wakamshambulia kwenye mitandao ya kijamii au wakatoa sauti zao. Na hiki ndicho kilichofanyika nchini Kenya, ambapo baadhi ya watu waliokuwepo kwenye show ya Wasafi Festival hawakupendezwa sana na jinsi ambavyo Diamond aliperform pamoja na wasanii wake kama Harmonize na watu wengine. Na hii inaweza ikathibitika kutokana na kwamba tweet au tweet ambayo inahusisha Wasafi Festival au hashtag ya Wasafi Festival baada ya show imekuwa ikieleza hichi ambacho nakwambia hivi sasa. Ukienda kwenye mtandao wa Twitter na ukaandika hashtag Wasafi Festival utagundua kwamba kuna watu wengi sana ambao wameweza kuongelea show hiyo hapo ilikuwaje, wengine wakisifia, lakini majority naona kama walio tweet hashtag Wasafi Festival wameongelea jinsi gani ambavyo hawakupendezeshwa. Na tweet hapa unaweza ukawa unaziona kama ambavyo naweza nikawa nakutajia hapa. Kuna mmoja kaandika hashtag Wasafi Festival, how many think these Tanzanian jokers should have curtains raised for Naiboi. Mwingine akaandika Diamond Platnumz dressed like Michael Jackson, performed like Mama Jackson, hashtag Wasafi Festival. Kwa hiyo akasema kwamba Diamond Platnumz alivaa kama Michael Jackson lakini aliperform kama Mama Jackson. Na mwingine akasema imagine paying 2K for Wasafi Festival to go to see Diamond twerking. Na hii imeweza kuzua sana mjadala kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond alitwerk stejini, na kitu ambacho kilishtua watu wengi sana, hawakuimagine kwamba Diamond akitwerk kiasi kile. Na kwa hiyo huyu mmoja kati ya watu walio tweet akasema kwamba imagine umeenda kwenye umelipa shilingi Kenyan shilingi 2000 alafu unaenda kumuona Diamond akitwerk au akitikisa makalio yake katika show hiyo hapo ya Wasafi Festival. Umeona bwana. Mwingine akaandika Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso na Rayvanny, mziki wenu safi kabisa kwenye redio na TV, lakini live performance chini sana. Too many breaks in between your sets and you were off keys and shouting on the music, using playbacks and talking too much and no actual singing, Wasafi Festival. Kwa hiyo alimaanisha kwamba mziki wa Wasafi Festival anaupenda sana akiusikiliza kwenye radio pamoja na TV, lakini kwenye performance amewataja wasanii hawa wa Wasafi akasema wako chini sana kwa sababu walikuwa wanaongea sana, walikuwa wanaweka vituo sana, lakini pia hawaimbi live, wanaimba na wanaimba playback tunasema.
Na vitu kama hivyo ambavyo wengi hawakupendezewa navyo. Na kama unavyofahamu kwamba uzuri lakini pia una ubaya wake na ubaya una uzuri wake. Kuna baadhi ya watu wengine ambao waliweza kuandika vizuri, kama kuna mwingine aliandika, haijalishi umefanya nini Diamond Platnumz, you are still the best artist, keep up the hard work, I love you, wa hashtag Wasafi Festival. Kwa hiyo hii hashtag ya Wasafi Festival imeendelea kutrend sana wiki hii hapa kutokana na kile ambacho kilifanyika pale Nairobi kwenye show ya Wasafi Festival. Umeona bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona hasira au unaweza ukaona hisia za watu ambao walikuwepo kwenye show hiyo hapo ya Wasafi Festival wakielezea ni jinsi gani ambavyo waliweza kuexperience au kuona jinsi performance ya Diamond ilikaa, na wengi hawakupendezewa. Wengi ambao wanaongea hapa kwenye Twitter wanaonekana hawakupendezewa, japo kuna watu wengi sana ambao waliweza kuburudika kwa sababu kuna video zinaonyesha watu walikuwa wakishangilia na watu wakifurahi sana. Na mwingine akaandika, who going to watch who here? They just singing along to a flash drive. Too much talking, great songs, pathetic, pathetic performance if you ask me. Kwa hiyo alimaanisha hapa nani anaenda kumwangalia nani, kwa sababu wanaimba na flash drive au wanaimba playback, lakini pia wanasema wanaongea sana, too much talking, lakini pia akasema great songs, pathetic performance, kwamba wana nyimbo kali lakini performance zao hazifurahishi kabisa. Kwa hiyo wengine wakaanzisha hashtag ambayo inaitwa Wasafi Festival Scam, wakimaanisha kwamba wameibiwa kiingilio chao kutokana na kwamba Wasafi Festival performance zao hazikuwafurahisha. Na Wakenya wengine pale wameenda mbali wakasema kwamba bila kuwepo kwa Naiboi pamoja na Morgan Heritage, basi show ya Wasafi Festival ingekuwa imeboa sana. Lakini kuna watu wengine believe me kwamba wameweza kufurahia show hiyo hapo na vitu kama hivyo. Na wengine wakaanza kupekua kwamba inawezekana ni muda kwamba Wakenya kuweza kujisupport wenyewe na vitu kama hivyo. Lakini wengine pia walifurahia. Na kuna mwingine akasema kwamba Diamond has done only one collab with a Kenyan Akothee, not because she deserved but because she paid him millions. Wasafi only took a look at Kenya as a market to mint millions. Shitty people. Kwa hiyo akaandika kwamba Diamond ameweza kufanya show na ameweza kufanya collab na msanii mmoja tu wa nchini Kenya ambaye ni Akothee, na sio kwa sababu Akothee kwamba ana deserve au anastahili, lakini ni kwa sababu Akothee alilipa mamilioni ya pesa kwa ili aweze kufanya collab na Diamond. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba jinsi gani Wakenya sasa wameanza kupekua vitu nyuma, na kuna swali kwamba nyuma ya pazia inawezekana Harmonize pia naye aliweza kufanya kitu ambacho Wakenya hawakukipenda, kwamba Harmonize aliweza kuidondosha bendera ya Kenya, kitu ambacho kilitafsiriwa kwamba alionyesha dharau kwenye moja ya kati ya alama za taifa la Kenya. Kwa hiyo kitu kama hicho huwa kinalaaniwa sana hata Tanzania. Wasanii wanapopewa bendera wanatakiwa wazitunze, wanatakiwa waziheshimu, kwa sababu zile zinabeba hisia za watu pamoja na ustaarabu wa watu, pamoja na kuonyesha kwamba taifa hili ni taifa la aina gani. Kwa hiyo unavyokwenda kutupa bendera au unaweza kuiweka vibaya bendera ya nchi fulani, unaweza ukaingia kwenye migogoro pamoja na watu mbalimbali. Kwa hiyo Harmonize ameweza kuingia kwenye mgogoro huu hapo na mashabiki wengi kwamba aliweza kuidondosha. Watu wenyewe wanasema kwamba aliidondosha, lakini mwenyewe anasema kwamba iliweza kudondoka kwa bahati mbaya. Kwa hiyo watu wengi hawajapenda sana kitendo cha Harmonize kuweza kuidondosha bendera nchini Kenya. Lakini licha ya hivyo, kuna watu wengi sana ambao wameweza ku appreciate kwamba kuna vitu vizuri ambavyo walivifanya Wasafi Festival. Lakini pia hiyo haitoshi kwamba Watanzania wengi pia wengine, baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakiona tweet hizi za Wasafi Festival kutoka kwa Wakenya ambao au na watu mbalimbali ambao walikuwepo kwenye performance ile ya Wasafi Festival nchini Kenya, Nairobi, wameweza kujibu. Na mmoja kati ya Watanzania na I feel ni kwamba ni Mtanzania kwa sababu aliandika, I sense bitterness and jealous in all tweets from Kenyans about Diamond Platnumz and Wasafi Festival in Nairobi. Few tweets doesn't make him fraudulent or the festival a boring encounter, as they say. We wish our boys all the best and keep learning. You make us proud every day. Akaweka bendera ya Tanzania. Kwa hiyo huyu alimaanisha kwamba anaona machungu pamoja na wivu katika tweet zote ambazo wanaandika Wakenya kuhusu Diamond na Wasafi Festival ya Nairobi. Lakini hiyo anasema show moja haiwezi kufananisha, haiwezi kufanya kwamba Diamond awe ameibia watu kiingilia, amefanya fraud, au kwamba aweze kufanya show hiyo hapo ilikuwa ni boring. Lakini anawaombea kwamba vijana wa Wasafi na WCB waweze kufanya kazi zaidi, lakini pia waendelee kufanya taifa kwamba lijivunie kuwa nao. Kwa Kwa hiyo hicho ndio kilichojiri kuhusiana na Wasafi Festival nchini Nairobi. Toa maoni yako kama umeona tweets mbalimbali za Wakenya pamoja na Watanzania au tweets zinazohusiana na hashtag ya Wasafi Festival. Ni nafasi yako sasa kuweza kudrop comment hapa chini, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na show kama ulikuwepo kwenye show, kwa ndugu zangu mliopo Kenya, lakini pia kama hukuwepo Kenya na umeona videos, unaweza ukatoa comment yako pia kuhusiana na hilo. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka notification on ili uweze kupata video pale inapokuja.